Mimi nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, na yeye kilio chake tukifahamu. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali siku zote anahangaika kwa ajili ya kutuambia Watanzania kwamba tuwe wamoja, tulinde amani, na hili ndilo jambo kubwa analozungumza Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Na mimi niliyekuja nami nasisitiza kwamba niwaambie kwamba huyu mama Mariam ametekeleza ofa. Sasa ni vizuri tuliohudhuria hii ofa tukaitumia vizuri, na mimi nazungumza kabla wakati wa ofa haijafika, isije wakati wa ofa ikapita alafu akaja shehe mwingine akawaambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna lisaimi inda fitrihi da'watun la turaddu, ni kwamba mwenye kufunga ule muda wa kufuturu ule kama huu wa sasa, basi ametoa ofa Mwenyezi Mungu kwamba dua yetu yawa hairudi, tunavyoomba ni moja kwa moja. Hivyo hujafuturu, niwaambie kwamba kwanza tumuombeeni sana Mungu huyu Bi Mariam ambaye ndio sababu ya kuhudhuria kwetu. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, amtengenezee mambo yake. Lakini la pili, muda huu tutumie kumwombea Mheshimiwa Rais wa Tanzania, yeye na wasaidizi wake, ili nchi ibakie kwa amani.
Sisi kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya ya Handeni ndio ambao tumefanikisha shughuli hii ambayo inafanyika hapa leo. Kwa niaba ya mwenyekiti wangu ambaye baadaye atapata nafasi ya kuongea, tunatambua shehe wetu wa mkoa wa Tanga, shughuli nyingi ulizokuwa nazo, lakini umeweza kuziacha na kuja kuungana nasi hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Kwa sisi kama MAHA tunashirikiana sana na viongozi wa dini, tunashirikiana sana na BAKWATA, tunashirikiana sana na Pentekosti, tunashirikiana sana na Katoliki katika kufanikisha mambo yetu. Tunaamini bila msaada wa viongozi wetu wa dini mambo yetu mengi hayawezi kufanikiwa.
Marafiki wa Maendeleo Handeni, Bi Mariam Mwanilwa amekuwa ni mtu mwenye moyo, moyo wake uko vizuri. Ukimfikishia jambo basi yeye moja kwa moja ni mwenye kulifanya jambo hilo, basi harudi nyuma, ni mwenye kulifanya. Na ndio maana leo ametukusanya katika viwanja hivi, na ninaamini pia kwamba hata ujio wako ni yeye kafanya juhudi kwamba Sheikh wa mkoa aweze kufika katika futari hii. Mwenyezi Mungu amjalie kheri.
Uongozi wa BAKWATA Handeni kwa ushirikiano ambao mnatupa sisi kama taasisi ya Marafiki wa Maendeleo Handeni mara zote, kama ambavyo shehe aliyetangulia kusema MC, tumekuwa tukishirikiana mara kwa mara, na sisi tunashukuru, tunapata faraja kuwahudumia waumini wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo kwa hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ameendelea kutujalia uwezo na kuweza kuyagusa maisha ya wananchi mbalimbali, wakina mama na wakina baba, kwa kutokana na mmomonyoko wa maadili ambao tunauona katika familia zetu, katika jamii zetu, katika nchi yetu. Tuna jukumu kubwa la kulea watoto hiki kizazi ili kiende na maadili ambayo ni maadili mema ambayo yataijenga jamii zetu katika misingi bora na kuweza kuijenga serikali yetu, tukapata viongozi wenye maadili mema.
Kiukweli nashukuru kwa iftari hii ambayo imeandaliwa na mama yetu Mariamu Mwanilwa akiwa na jopo lake kupitia taasisi hii Maha. Maha kiukweli mimi tangu nianze kuwafahamu hawa wanafanya kazi kubwa. Kazi wanazozifanya kiukweli kabisa, ikiachilia mbali hii ya kufuturisha, lakini ndugu zetu hawa wanafanya kazi kubwa, hususani kama tulivyoona miaka miwili mfululizo walituletea madaktari wa kupima magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya macho, moyo na presha. Kwa hivyo hawa ndugu zetu wa Maha kiukweli kabisa sisi tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia ndugu zetu hawa wa Maha bado wanaendelea kutusaidia hata misikitini, tukiwapelekea taarifa zetu, hususan mama yetu Mariamu Mwanilwa amekuwa na mchango mkubwa katika misikiti yetu ya hapa mjini Na nje ya mji wetu wa Handeni.
Katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani pamoja na Kwaresma, tunashukuru sana kwa kweli, wadau mbalimbali wanaendelea kufuturisha. Kwa upande wetu sisi Waislamu ni neema kubwa, kwa sababu wale wenye uhitaji wanaendelea kupata mahitaji na wale ambao hawana futari wanapata futari. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Wadau hawa tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kutupambania. Mimi nashukuru kiukweli, ukiangalia Maha imekuwa kimbilio la wananchi wengi sana. Kwa hiyo tunawaombea sisi Maha waendelee kukua pamoja na kuendeleza kutoa misaada mbalimbali, na wasijikite tu katika hilo, pia waangalie wakulima wanahitaji nini, kwa sababu sisi wanahandeni ni wakulima.